Yako sisi tunafahamu ulikuwa Nyasa Big Bullets, kipindi kile mpaka unaumia wanaamua kukuacha Nyasa Big Bullets ukarudi nyumbani Kyela. Hebu zungumza na Watanzania, uelekeze kidogo safari yako ya mpira namna ambavyo ulianza mpaka leo hii wanakuona Yanga Afrika.
Kwanza alafu kitu kingine swala la majina naona kama wamekosea, mimi siitwi Andabwile. Naitwa Azizi Andabwile Mwanawaswa. Majina tofauti tofauti.
Jina kamili ni nani?
Azizi Andabwile.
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 Emkweli
Andambwile.
Andabwile.
Andabwile, sio Andambwile.
Yeah. Mimi ni mzaliwa wa Kyela. Andabwile. Mimi ni mzaliwa wa Kyela, Mbeya. Safari yangu ya mpira nimeanza kucheza mpira ushindani 2017. Sikosei. Nimecheza Boma nyumbani mpaka ligi daraja la kwanza. Baadaye 2018, 18, 19 mwanzoni nikaenda Malawi. Nimecheza timu moja inaitwa Karonga na sasa hivi inaitwa Nyasa Big Bullets. Ndio safari yangu ilipoanzia hapo.
Okay.
Kwa hiyo baadaye nimekaa kule kama misimu miwili au mitatu kwa sababu ya corona. 2020 ligi haikuchezwa, lakini 2021 wakati ligi inaanza tu nikapata ile injury. Nikawa mkono kama miezi 4 au 5. Baadaye ndo safari yangu ya Simba.
Watu wengi wanasema Nyasa Big Bullets ni kama ulitelekezwa baada ya kuumia, hakuna kitu ambacho matibabu yoyote ambayo yalifanyika kutoka kwa klabu, ndio maana kama kurudi nyumbani Kyela. Ilikuwa ni kweli kwamba ni baada ya kuvunjika ulipelekwa kurudi nyumbani bila tathmini?
Hiyo pia ni sababu kubwa ya kurudi nyumbani kwenda Malawi.
Baada ya kuumia hakuna kilichofanyika. Majeraha yako yalikuaminisha kwamba ikifika siku utapona vizuri baada ya kutelekezwa na Nyasa Big Bullets na utakuja kucheza timu kubwa kama ilivyo Yanga Afrika?
Ndio, kwa sababu naamini maisha ya mchezaji kila mchezaji kila mchezaji focus na kwamba timu kubwa na tunaamini.
Sawa. Azizi, umeonja ladha ya ligi tofauti na ya nyumbani hapa Tanzania ambayo sasa hivi ndio unaitumikia kwa kasi kubwa. Pengine utofauti wa soka la Tanzania hapa na soka lile ambalo wewe limekukuza Malawi, tofauti yake ni nini na una kipi ambacho unaizungumzia ligi ya Tanzania?
Mimi nadhani ni sawa na Malawi, kwa sababu mpira wa Malawi haujakuwa sana, yaani kiujumla tu haujakuwa sana, utamaduni wao, maisha ya wachezaji pia yakawa tofauti.
Oh, ni msimu wako wa kwanza ndani ya kikosi cha Young Africa na tunaona mapokezi makubwa kwa mashabiki wa Young Africa, lakini nafasi ambayo unaitumikia safu ya kiungo ina ushindani mkubwa zaidi. Pengine labda kwa mara ya kwanza ulipata nafasi ya kujiunga na klabu ya Young Africa, hakuna mashaka yote ambayo uliyapata, pengine hofu?
Mimi ni mchezaji, siwezi kuwa na mashaka. Mimi ni mchezaji na naamini kwamba unapamba kama hapa, inabidi uonyeshe kile ambacho mwalimu anatarajia kutoka kwako. Mimi nadhani ndio hivyo.
Wanasema ni ndoto sehemu ya kila mchezaji kucheza ndani ya timu kubwa, haswa Yanga wanaiorodhesha sana. Ilikuwa ni ndoto yako pia kucheza ndani ya Young Africa kutoka Simba?
Kwa sababu mchezaji anafanya juhudi kubwa ili aonyeshe kwamba kuna kitu ambacho anaweza kuleta kwenye timu na pia aonyeshe kwamba naye pia anaweza kupigania makombe, kwa sababu mchezaji anaamini anategemea siku zote na lakini ukicheza kama timu kama Yanga timu zote kubwa ni
Mapokezi gani ambayo wachezaji wenzio walikuonyesha kipindi ulipojiunga kwenye kikosi cha Young Africa? Wengi wao wana majina makubwa, haswa nafasi yako, pengine kulikuwa na utofauti wowote kujipitisha?
hamna tofauti, kwa sababu wengi tunafahamiana, tunakutana kwenye mechi mara nyingi tofauti, wengine hatukuwa tunakutana kwenye mazoezi, kwa hiyo hamna utofauti wowote.
Nani mchezaji?
Tunafahamiana.
Okay. Na yupi ambaye alikupokea kwa mikono miwili na ukutegemea kabisa?
Kama mchezaji kwa sababu anakuja kama je, huyu mtu atanisaidia kwenda
Mchezaji gani ambaye unamkubali haswa pale ulipojiunga ndani ya Young Africa, pengine alikuwa unamshabikia kabla haujawa ndani ya Young Africa, ambaye anachezea nafasi yako?
Na wachezaji wengi nawakubali kwa sababu unajua sisi kwa wachezaji mara nyingi tunakuangaliaga mechi. Sio kama zote. Unaangalia kwenye position ambayo unacheza, unaona kabisa kwamba fulani anaweza. Lakini kwa ligi kwa msimu hali ya
Hali Yaounde. Sema namba imekuwa ngumu sana kwa Andabwile. Pengine mwalimu anakuambia siri gani ili kuhakikisha kwamba wewe unakuwa miongoni mwa kikosi chake cha kutegemea?
Yaani kiujumla tu ligi ina mechi nyingi. Ligi ina mechi nyingi, especially kama tuseme tu msimu mzima una mechi nyingi. Kuna mechi zote, kuna mechi ligi, kuna mechi nyingi. Mechi zote kati ya kwanza na pili
Ni kweli namba ni ngumu kuipata ndani ya Young Africa.
Kwa sababu kupambana mpaka naona
Tunaona sasa hivi mnabadilika kuchukua ubingwa tena. Young Africa pengine mna malengo ya kwenda mbali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Unaiona nini na mipango yenu sasa hivi ikoje kama wachezaji? Mna malengo gani sasa hivi katika mipango hii ambayo sasa hivi mmeanza kuiweka?
Malengo kama timu nadhani ni kufika mbali. Tazama msimu uliopita timu ilishia robo fainali. Kwa hiyo malengo msimu huu ni kufika mbali mpaka robo fainali.
Tofauti na Yanga, mchezaji gani mwingine ambao unamkubali kwa ligi ya nyumbani hapa tukianzia tu, tofauti na
Wachezaji ni wengi, mimi naweza nikataja
kama
kuna Bibi Gea, kuna James Musonda pia wazuri. Kwa hiyo ni watu ambao
Azizi, katika safari yako ya maisha ulishakutana labda na incident yoyote ambayo ilikuonyesha ishara yoyote kama labda huwezi kutimiza ndoto zako kwenye maisha ya mpira, na ilikuwa ni ipi na ilikuwa
nadhani ni kipindi ambacho nimeumia mguu mara kadhaa. Kwa hiyo ni kwa kawaida mchezaji kuna vitu kwa sababu swala la majeraha inamtokea mtu yoyote na bahati mbaya. Kwa hiyo na kwa mchezaji pia ni kitu ambacho tunapata. Kwa hiyo ili kwa namna fulani ilitaka kunirudisha nyuma, lakini tunaamini kwamba tuna kesho yake.
kutoka kutelekezwa mpaka kuwa mchezaji wa Young Africans, nini ambacho umejifunza kwenye maisha yako?
Kutokata tamaa na kuamini kwamba ukipambana zaidi Mungu atakubariki. Hakuna kijana wa mchezaji, hakuna kijana wa mchezaji Mungu bado atamuonyesha na uwezo wake.
Kuna nini cha tofauti kucheza Young Africans na hivi vilabu vingine ambavyo umechezea?
Nadhani ni tuseme mategemeo, matarajio ya timu na kile ambacho wanaamini kwamba tunataka kukipata, tuseme vile ambavyo wanaamini wanataka kukipata. Kwa mfano Yanga ilikuwa kwenye ubingwa miaka yote, sasa ubingwa kwa ligi kuu labda FA, kwa sasa hivi Champions League. Kwa hiyo ni tofauti labda timu ya nyumbani na timu ambayo kwa msimu huu wapambana labda kwenye labda ndio tofauti iliyopo.
Azizi, kuna hii scenario inazungumzwa sana kuhusu nyinyi wachezaji ambao mnakuwa wageni hapa nyumbani Tanzania. Mkija hapa mnasahau familia zenu huko mlikotoka, mnadili na watu